ODM nani ya Oburu? ODM ni yake, sio ya Ida. Ida ni bibi mwenye ametoka game akakuja Bondo.
We don't care.
ODM ni ya Raila na damu ya Raila. Oburu. Oburu akiwacha, upende usipende, hata huyu Junior atakuwa ni mbaya aje, ni yeye. Ukiona utaki ODM, tengeneza pati yako. Ukituona utupige ngumi. Tuko ODM. Unapigania ODM. Wewe ulileta ODM. Ulitengeneza.
God forbid.
Tengeneza pati yako. Utulete mtu mwingine. Oburu ni mzee. Kumbavu wewe.
God have mercy upon us. Very interesting.
Wazee watoke.
Yes.
Which means wewe kuwa mzee.
Yes.
Ukifika miaka 40 kufa. Ukienda sana 50 kufa. 70 kufa zaidi.
Chai.
Sasa 90 utaki miaka 90, watu wa 90 wote wakufe. Ndio sasa Gen Z afurahi, kumpafu Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, kumbafu ka. Ati mtu akiongea ati wazee. Mtu akiongea ati wazee. Waende wapi sasa?
Oburu Odinga ni mzee.
What?
Oburu Odinga ni mzee. Mimi nasema Oburu Odinga ni mzee. Tatupea hasara.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Enda upumzike nyumbani, uko na bibi wawili.
See this?
Ulisema bibi wa kwanza saa hii sijui feelings zake zilienda. Bibi wa pili ndio mdogo na bado ako na feelings zake. Enda akupanguza akufanyie massage Oburu Odinga. Hata kuongea na kushinda kwa podium. Oburu Odinga wachia party wenye party. Party ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga na watoto wake bado wako. Wacha kunyanyasa watoto wa Raila.
Continue.
Hatuwezi kubali unyanyasa watoto wa Raila na tuko Winnie Odinga, Raila Junior, simameni imara. Party ni ya watu na party si ya Oburu Odinga. Oburu Odinga, wewe ni mzee, ndio upumzike nyumbani.
Jesus.
Winnie Odinga, wewe ndio kusema, wewe ndio utakuwa na nyamba wao wakinusa. Na kama ni noma ni noma. Oburu Odinga, kama huwezi heshimu mtoto wako, kama huwezi heshimu watoto wa Raila, kama huwezi heshimu mtoto wa ndugu yako, basi wewe pia tutakuheshimu.
What?
Oburu Odinga, watu waache kukimbia na akili yako. Watu waache kukutumia. Wenye wanakusukuma, hiyo force yenye inakusukuma, hao watu watakuacha kwa mataa.
Wazee watengeneza nchi yao. Wahame Kenya. Gen Z fulani. Party pia ni ya ndugu yake. Anafanya kile anataka nayo. Akitaka anauza.
Look at you. Eh?
Akipenda analala nayo. Sio ya Sifuna.
What?
Sio ya Ida.
What did you say?
Na sio ya Orengo. Ni Oburu.
Who are you? Siku ingine usiwahi niongelesha hivi.
Na experience yenye Raila alikuwa nayo haikuwa sasa Raila, ilikuwa ni ya huyu Oburu.
No, hatuwezi endelea hivi.
Hakuna experience mbaya.
Sasa unaona hiyo ni mambo yenu. Hiyo ni mambo yenu.
Ati Oburu ni mzee. Bwana, hata kwa mzee aje. Oburu akuwe mzee hata aoni. Akuwe mzee hata tembei. Huyo ndio party leader.
Mimi naingilia wapi?
Kama mtaki, tangaza party yako basi.
Sawa. Sawa.
Ita jina yoyote, hata ita Pengle.
Hapana, it's too much.
Ukituona hapo, piga sisi.
Shut up. You are stupid.
Sasa hivi mnajua kutengeneza tio ODM ni mbaya. Tutengeneze. Tukue kumbafu nyinyi. Ruto ni two term. Umekula hujakula mbili. Mtoto anaenda shule haendi mbili. Maendeleo hii hakuna tu.
This man.
Venye mlimleta kumtoa. Tutang'oa mtu kitu na Yesu Kristo.
Sasa ndio kuchohe.
Si uchawi. Maombi huyu. Huyu Ruto ni maombi. Yenye maombi. Tena muliamka kanisa asubuhi. Ukapiga magoti. Yesu tupe Yesu, Yesu. Tulete Yesu mwenzako. Yesu ukafanya hivyo hivyo tu. Akasema Yesu Kristo. William Samoei Ruto. Mpaka 2032. Akitoka tena mpewi.
Sasa ile matamshi ya Winnie Odinga imeuma bunge la mwananchi huko Jacaranda.
kuliko venye imeuma hata wanachama wa ODM sasa. Wewe usikii bunge sasa wameanza kutoa matusi, wanaanza kumwambia sijui atafute bwana, sijui aoleke, ashughulike na maisha yake. Na unajua Winnie Odinga yeye aliongea tu kisiasa. Sasa sijui mbona hao jamaa wanajaribu kudrag in mambo yenye haifai. Mtu yeye ameongea kisiasa, akasema hii chama hatutakubali ifanye hivi na hivi na hivi. Lakini sasa watu wa bunge, kwanza Omosh ameongea mbaya sana. Omosh anamwambia saa hii ile miaka amefika, watu rika yake walishaoleka, wako na watoto, wanaishi maisha yao ya ndoa. Lakini yeye ako hapa anapanda kwa magari aking'ang'ana na politicians. Inafaa Omosh nao wajue familia ya Odinga ni ya siasa, that is a royal family. Si familia ati ya kwenda kupiga kelele mahali, hiyo ni familia ya siasa. Na kila mtu anajua hiyo. So ukijiweka kwake, wewe jua wewe ndio utaumia. Kwa sababu wewe ni mtu alizaliwa kwa siasa, amelelewa kwa siasa, na ni lazima tu atakuwa mwanasiasa.
Ukishika matiti yako, umeona imeshika mkono vizuri, tafuta bwana.
Come again.
Tafuta bwana. Hadi sasa msichana katikati ya wanaume bado anatafuta bwana aoleke, angalia maisha yake ya kesho. Bado yako kwetu kwetu kwenye amezaliwa, kwenye mamake alimzaa. Hapo hapo tu anapigania party ya babake. Na ODM haikuwa ya Raila.
Yesu.
What did you say? Haikuwa shamba. Ingekuwa ni shamba ya Raila tukasema sawa, Winnie, hii shamba ya ODM ni ya baba yako. Chukua, lakini sio yao.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Hawezi bargain nayo. Kila mara wana bargain na ODM. Hapana.
It's about to go down.
ODM ni yetu, raia.
You are a madman. You are a madman. You are a
Na msicheze na ODM nyinyi.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Na ODM na UDA zimeungana. Ni two term.
Rudia tena.
Uko na njaa umekula, two term. Mtoto anasoma somi, bwana, two term.
Haya ya salale.
Sisi hatukupigia Ruto kura.
Jesus.
Wakaamuka asubuhi na mapema. Wakatuambia tuokera tene, tuokera tene. Tuokera tene. Endeni mkule tene.
What?
Na mkule tene mpaka 2032. William Samoei Ruto, 2032 president ya Kenya lazima itatoka Luo Nyanza.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Inafaa mkumbushe huyu jamaa, hakuna mahali Winnie Odinga ameongea mambo na one term ama two term. Winnie Odinga ameongea tu mambo ya ODM. Hajasema kama anataka William akuwe two term ama akuwe one term. So huyu jamaa awache kudivert issues. Hiyo ni kitu mimi naona Omosh ana, unajua Omosh anaongea sana. Siasa ni siasa. Na mambo ya chama ni tofauti na siasa za kawaida. Kwa sababu ikifika ni mambo ya chama, uamuzi wa chama hufanywa na wanachama wenyewe. Lakini uamuzi wa kuchagua president hufanywa na Wakenya kwa ujumla. So Omosh inafaa ajue kuongea na kupiga kura ni vitu mbili tofauti. Ya, watu walisema William Ruto hawezi kuwa president. Lakini si alikuwa? So saa hii hata wewe unaweza sema anaweza kuwa president na asikue, kwa sababu mdomo haipigangi kura. Watu ndio hupiga kura na wao ndio huamua nani atakuwa prezo. So bunge la wananchi pia linafaa lielewe ya kwamba Winnie Odinga anatetea maslahi ambayo yeye mwenyewe anaona inamhusu. Na hiyo maneno ya kutuambia ati Winnie Odinga hafai kuongelea mambo ya ODM, hiyo ni uongo. ODM ni mali ya Raila na ni mali ya familia ya Raila. No matter what, those people have control, full control of that party. Ida Odinga anahusika. Ukisikia Winnie anasema ati Sifuna na Babu Owino na mabeshte zake, wewe jua hiyo ni kitu yenye mama mwenyewe anajua. Hata Oburu anajua hiyo kitu. So hiyo mambo ingine yenye watu wanasema huko nje, hiyo ni yao. Anyway, sisi wacha tuone. Nimesikia kuna NEC ya ODM very soon. Wacha tuone wata decide vipi kufuatia hii mgogoro yenye inaendelea kwenye hiyo chama.